Jambo na karibu kwenye matangazo yetu ya kila siku ambayo yamekuwa yakikujia kupitia chaneli pendwa ya Ibada Halisi TV. Karibu kwenye kipindi chetu pendwa cha Nguvu ya Shukurani. Leo tuko hapa mtaa wa Stamico, kanisa la EAGT Bethlehemu kwa mchungaji Raymond Suleiman, ndiye kuhani wa kanisa hili almaarufu mjukuu wa Kulola. Tuko hapa, tumekuja kukita kambi hapa. Hapa pana semina kubwa ya neno la Mungu ambayo imekuwa ikiendelea kwenye kanisa hili, na hapa tunaelekea ofisi ya mchungaji. Tunatamani tupate mawili matatu kwa ajili ya kujua namna gani semina imeandaliwa, lakini pia tujue kanisa hili linahudumia watu kwa namna gani hapa kanisani EAGT Bethlehemu Uyole jijini Mbeya. Kanisa hili linapatikana jijini Mbeya, wilaya hii tarajiwa kabisa, wilaya nzuri ya Mheshimiwa Tulia Ackson, na kanisa hili linapatikana pembezoni mwa barabara ya Tulia Ackson. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Stamico, ndipo ambapo Ibada Halisi TV leo imekita kambi kwenye maeneo haya, na hapa tunaelekea ofisi ya mchungaji. Tunatamani kuzungumza na mchungaji maneno mawili matatu kwa habari ya huduma. Hodi humu ndani.
Karibu.
Na mpenzi mtazamaji wetu, tumefika ofisi ya mchungaji hapa kwa mchungaji mtumishi wa Mungu Raymond Suleiman ndo anatumika katika kanisa hili la EAGT hapa Bethlehemu, mtaa wa Stamico, barabara ya Tulia. Kanisa hili linapatikana jijini Mbeya hapa Uyole, na huyu ndiye mtumishi wa Mungu mchungaji Raymond Suleiman. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Nimefurahi kukuona.
Nami pia.
Amina. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Karibu. Amina.
Leo tumefika huu mtaa wa Stamico. Basi mpenzi mtazamaji wetu, karibu, tuna mazungumzo machache na mtumishi wa Mungu Raymond Suleimani. Karibu mtumishi wa Mungu, natamani tuzungumze kidogo.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunaanza kipindi chetu. Karibu kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Nguvu ya Shukurani kinachokujia kupitia channel yako pendwa ya Ibada Halisi TV. Mtumishi wa Mungu, tafadhali natamani kujua majina yako matatu, lakini pia wapenzi watazamaji wetu wanatamani kujua tukizungumza mtumishi wa Mungu wa mahali hapa anaitwa nani?
Naitwa Raymond Selemani.
Raymond Selemani. Mtumishi wa Mungu anaitwa Raymond Selemani wa kanisa hili la EAGT hapa Galilaya. Pengine natamani kujua sasa walau historia yako kwa ufupi ya maisha yako binafsi, lakini pia ya kihuduma walau kwa uchache.
Amina. Kifupi mimi namshukuru Mungu nimeokoka na nimeokoka mikononi mwa Askofu Joshua Zela katika kanisa la Kibonde Nyasi miaka 1998 na nimelelewa pale. Namshukuru Mungu kabisa, nimelelewa malezi mazuri na hata kukua na kuongezeka kiroho na hata kufikia hatua hii kabisa kabisa.
Amen. Pengine sasa walau historia yako kwa ufupi ya maisha binafsi nje ya huduma ikoje?
Ndio. Amina. Kifupi nilikuwa nashughulika na mambo ya kilimo, tulikuwa tunalima, tunafuga mifugo na hivyo kafika hatua ya kuokoka.
Kidogo ya sauti, kidogo ya sauti.
Amina. Tukafikia hatua ya kuokoka, tukaendelea na hizo shughuli, lakini Mungu ni mwema. Baada ya kuokoka, unajua kumcha Bwana, neno linasema kuwaongeza maarifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu baada ya kuokoka. Maisha ya kuokoka na maisha ya kabla ya kuokoka kumekuwa tofauti kubwa sana sana. Hivyo ilipofika saa ya wito, hiyo ni habari nyingine. Lakini tumeonja yale maisha ya utafutaji kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka, iko tofauti kubwa sana.
Amen. Pengine sasa mtumishi wa Mungu natamani kujua namna ambavyo ulipata wito wa kumtumikia Mungu kwenye eneo zima la uchungaji. Karibu.
Amina. Namshukuru Mungu nimehudumiwa pale kiroho Ikiwa chini ya Askofu Joshua, na kifupi ndiye baba aliyenilea na ndiye aliyenikuza, na nimeanza huduma pale ni kama miaka ya 2003 nimeanza kufundisha neno la Mungu pale kama mwalimu, lakini mahali pale pia nimeimba kwaya ya Baragumu na nilikuwa katibu pia wa kwaya, lakini Mungu pia kanisaidia. Mchungaji akaona vema pia niongoze timu ya idara ya vijana kwa miaka isiyopungua kama 7 nimekuwa kiongozi wa CGM, na pia mchungaji akaona vema kaniweka kwenye idara ya maombi na maombezi. Nimetumika pale kwa miaka zaidi ya 8 kama kiongozi. Kwa hiyo Mungu ni wa ajabu, lakini ilipofika mwaka wa 2013 Bwana ikampendeza kwa habari ya kuchunga, ndio chanzo cha kanisa.
Amen. Na mpenzi mtazamaji wetu, tumeona namna ambavyo mtumishi wa Mungu huyu alitulia katika kumtafuta uso wa Mungu, alitulia katika malezi ya nidhamu kwa mchungaji. Tunaona amepita kwenye maeneo mengi ya utumishi. Tukizungumza wana CGM, basi tunazungumza na kiongozi wa CGM mwenye uzoefu wa kutosha kuhusu CGM. Kwa hiyo tunapata funzo hapa vijana wa CGM, tukitulia mbele za Mungu, tukautafuta uso wa Mungu kwa utulivu kabisa, kuna mahali Bwana atatufikisha kwa wakati wake. Lakini pia tumepata historia nyingine kwamba mtumishi wa Mungu pia amepita kwenye idara pia ya uimbaji, amekuwa mwimbaji mzuri. Vile vile tunapata funzo kwa waimbaji, tukitulia katika huduma hiyo ya uimbaji, Mungu ana njia nyingi na nafasi nyingi za kuweza kututumia. Pengine kwenye eneo la uimbaji ikawa tu ni daraja la kupita, lakini kuna mahali Mungu anatamani kukupeleka kwenda kumtumikia kwa viwango vingine. Hivyo tunapata funzo la kutulia na kukaa chini ya malezi. Wakati mwingine baba zetu wanaweza wakatukosoa, tusiwachukulie kama ni adui, lakini wanajua mahali ambako wanatamani tufike. Hongera sana mtumishi wa Mungu kwa hatua hiyo ambayo hizo njia umepita na hatua ambayo umeifikia. Pengine sasa kwa nini ikawa Stamico hapa pembezoni mwa barabara hii ya Tulia Ackson? Kwa nini ikawa hivyo isiwe maeneo mengine?
Amina. Kwa habari ya huduma tunahitaji kuwa na umakini sana. Tunahitaji kuwa makini na wakati. Lazima uinuke kutumika kwa wakati sahihi, lakini pia uwe makini na mazingira. Wapi kweli Bwana amekuita, lakini wapi ni mahali sahihi? Kwa hiyo namshukuru Mungu. Wakati namuuliza Mungu, saa imefika, wakati ni sahihi, lakini wapi? Bwana alinihamasisha sana kwamba mahali sahihi ni bonde la Uyole kabisa. Kwa hiyo Mungu ni mwema, na nikaanza kutafuta iwe ni ng'ambo kule, lakini Bwana ameniambia Uyole. Iwe ni hapa, Bwana ameniambia Uyole. Kwa hiyo nilikuwa na imani kabisa popote pale, kwa kuwa ni Uyole, basi ni kusudi la Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Kumbe pia kufanya kazi eneo sahihi ni Mungu mwenyewe anatoa kibali.
Amina.
Na baada ya kufika hapa ulipokelewaje na wakazi wa maeneo haya, kwa maana ya kutambua kama mtumishi wa Mungu na Mungu ameweka madhabahu yake mahali hapa?
Amina. Tunamshukuru Mungu. Changamoto zimekuwepo, na kifupi, mwanzo wa huduma unakuwa kama hueleweki hivi. Tumepitia miaka ya kutokueleweka. Upokeaji wa watu ni tofauti kabisa. Wakati mwingine hata waliookoka, huduma inapoanza kunakuwa na shida ya kupokea ile huduma, kunakuwa na shida ya mwitikio, watu hawaelewi kama kweli umeitwa. Inakuwa hivyo kama umeingia kutafuta tu pesa hivyo. Kwa hiyo mwitikio kwa sehemu ulikuwa ni duni sana, lakini asante Mungu, miaka inaposogea tumezidi kuona watu wanapokea, watu wanaitika, Watu wanaikubali.
Amen. Hongera. Naam, mpenzi mtazamaji, nimekuwa na kipindi kizuri na wakati mzuri wa mazungumzo machache na mtumishi wa Mungu Raymond Sulemani, kuhani wa kanisa hili la EAGT Bethlehemu hapa mtaa wa Stamico Uyole jijini Mbeya, pembezoni kabisa mwa barabara ya Tulia. Ukishuka tu hapo pengine stendi ya Usangu, basi unaweza ukachukua usafiri kwa maana ya bajaji ama pikipiki, ukawaambia tu ninakwenda kanisani kwa mjukuu wa Moses Kulola alimaarufu sana hivyo, basi unaweza ukafika kwa wakati kabisa na ukahudhuria ibada za mahali hapa. Kwa machache hayo nihitimishe na mtumishi wa Mungu kwa kusema tutakutana hivi punde. Asante.